Chomoza, a hub of hope.
Ulikuwa nchini Kenya siku kadhaa zilizopita, ni katika uzinduzi wa albamu yako. Kwa nini Kenya na si Tanzania?
Ni kwa sababu Kenya na si Tanzania.
We ni mama na una mtoto wa kiume, bahati kabisa, tena mzuri tu. Au unalizungumzaje swala la ushoga, la mmomonyoko wa maadili ya ushoga linaloendelea nchini kwetu?
Si jambo zuri, yani mathala ni Biblia imelikataa, hilo halinaga mjadala, ni baya, ni baya, ni baya, halifai katika jamii yetu. Kitu ambacho Biblia imekataa, waga mimi waga hatuongezi chumvi wala hatupindishi maneno wala hatutafuti mtu fulani aungane mkono na sisi, hatutafutagi. Biblia imekataa, full stop. Si jambo zuri.
Unapokaa na mtoto wako wa kiume, nataka sasa, japokuwa najua unakaa na wote, unaongea nao, unawashauri kama mama, ni kitu gani baada ya hii sakata la ushoga lilivyokuwa linaendelea nchini, umekaa ukazungumza na mtoto wako wa kiume?
In fact alikuwa shule na yuko shule, sijaongea naye na sidhani kama linamuhusu sana kwamba analipata, lakini kwa malezi ya mtoto wa kiume mimi natakaga kumuona mwanaume, yani zile sifa za mwanaume, yani akilembalemba, yani kwamba ha act kama mwanaume inakuwa ni shida, lakini na sifa za mwanaume sio hayo tu. Yani mwanaume ana vitu vingi, natakaga nivione kwake, abehave kama mwanaume, na uzuri ana baba, so afanye kama baba. Yeah. Ni hivyo na ambavyo namshukuru Mungu naona na ambavyo simlee tu yeye naye pia awe mfano kwa watu wengine, asaidie vijana wengine na watoto wengine wanaokuja. Kwa mimi kwa mtoto wa kiume nataka nimuone mwanaume. Mwanaume.
Uliwahi kusema kwamba mtoto wa, yani kuokoka si ushamba, yani mtu avae anavyotaka, afanye nini, aende awe fashion, lakini amtegemee Yesu na awe na Yesu wake. Na wewe nakuona ni unang'ara kila itwapo leo yani. Nataka nijue. Nataka nijue ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka katika wale waimbaji wa zamani Tina yupo, Christina Shusho yupo, lakini bado tena ukimleta katika kizazi hiki, ukimuita kwamba Christina Shusho, yani bado ataamsha kile kizazi cha sasa hivi. Ni nini siri?
Ni mtu ambaye nina ndoto, nina maono. Kwa maono yananifanyaga nisiogope change, niendane na mazingira. Kwa sababu nina ndoto na kabla hazijafika siwezi kuridhika. Nabadilika. I'm not afraid na change. Mtu mwingine ambaye labda tulikuwa kipindi hiko, yani sisi wale wa kale, yani na mimi wa enzi za mwalimu, sio? Sisi wa kale tuna vile ambavyo yamkini tumejiwekea misingi fulani, we don't do this, we don't go this far, we don't do this. Mimi kitu as long nikakuta kwamba hakina dhambi, na especially nikaenda tu kwenye maandiko nikakuta haina athari, I'll just go for it. Ninaiendea tu. Kama itabidi nianze kupiga push up, ninapiga kidogo ili niende. Kama itabidi niruke kichura chura, nitaruka kidogo ili tu niende. Kwa sababu najua I still have a lot to do. Bado na mambo mengi sana ya kufanya ambayo yananilazimu kujaribu kutafuta namna ya kuyafikia. Hivyo.
Nguo gani huwezi kuvaa?
Ambayo si decent, ambayo si ya heshima. Ambayo si heshima, na maana nguo ambayo kuna maungo, maumbile ambayo hayatakiwi kuwa exposed. Kama mwanamke, heshima ya mwanamke ni kuwa umejifunika. Sio tu heshima, thamani ya mwanamke ni kuwa umefunika. Kuna vitu ambavyo kuna mtu anakuwa, mtu atatafuta kuviona, si ndio? Vile vitu ambavyo havifai kuonyeshwa, visionyeshwe. So nitavaa nguo ambayo inanifunika vizuri, decent, ambayo inayo expose vitu ambavyo havina, hiyo siwezi kuvaa. So depending ni nguo ya aina gani, yoyote tu, lakini ikiwa tu inanifunika kama kipadri padri vile fresh, hiyo navaa. Yani vyovyote, yani kama inakuwa kama malaika fresh, lakini ikiwa sasa kama tena unakuwa changudoa, hiyo siwezi kuvaa. Hiyo siwezi kuvaa.
Chomoza, a hub of hope.